Kulala sio makosa kabisa. Yaani ukiwa unazungumzia swala zima la kulala, kulala hakuna makosa yoyote. Sababu ukiwa unasema kwamba acha usingizi, punguza usingizi, alafu amka kafanye kazi, unakuwa unamaanisha nini? Sio kila siku unatuambia acha kulala, acha kulala, acha kulala. Je, wewe unayehimiza watu waache kulala, njia gani ambazo unazitoa? Jamani, kama una usingizi lala sana. Lala sana. Mungu aliyeweka muda wa kulala ana akili zake na ana maana yake halisi. Hebu chukulia mfano wa watu wawili. Kulikuwepo na mtu mmoja mwamba huyo mnene kweli kweli, ana mabavu, alafu alikuwa fundi mmoja hatari sana kwa mambo ya mawindo. Alikuwa anaitwa mwamba mmoja hivi anaitwa Esau huyo. Unaona? Alafu zamani za kale hapo. Unaona, mwamba alikuwa anaamka saa 12, saa 11 yupo msituni anaenda kuwinda swala huko, anarudi mchana na nyama kibao, asubuhi sometime anakosa. Alafu kuna mwamba mwingine alikuwa anajiita Yakobo. Unaona? Huyo Yakobo huyo yeye kazi yake ilikuwa anamsaidia tu kazi za nyumbani mama yake, unaona, kupika nini, kuosha vyombo, anafanya kazi nini, unaona. Zile baraka zile ambazo kaka yake angepata akaja akazipata yeye. Hivi unadhani kwa nini? Huyu Yakobo sio kwamba alikuwa analala sana. Ukiambiwa kwamba kulala, hatumaanishi kwamba ulale kimwili. Na ukiambiwa uamke, hatumaanishi kwamba uamke kimwili. Ninamaanisha kwamba amka hizo akili zako zipate kujua njia za kupata fedha. Ya, nadhani tuongelee zaidi juu ya fedha. Nidhamu kwanza. Amka kinidhamu, amka kimatendo, amka kimienendo, amka namna ya kutafuta connection na watu. Unaona? Yule Yakobo alitafuta connection na mama yake. Baada ya kupata connection na mama yake, akaja mwisho wake akapata baraka na utajiri. Haya, twende kwa huyu Esau. Yeye kapenda connection na msituni. Umeona? Kaingia msituni, kawinda, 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 mwisho kaishia tu kuambulia vibaraka vidogo vidogo, na vyenyewe vilikuwa zilizobaki kutoka kwa mzee wake. Umeona? Nini namaanisha? Hebu chukulia mfano. Chukulia mfano mdogo tu. Umeona? Yakobo kakaa na mamake. Katuliza kichwa na akili yake ikatulia. Akafocus on one point. Yule yule mama ambaye alikaa naye siku moja akaja akampa madini ya kwamba mwanangu, kaka yako kuna baraka anakwenda kuzichukua. Kwa hiyo fanya ufanyavyo, hizi baraka ziangukie kwako. Alafu yule yule mama akaja akampa mbinu ya kuzichukua hizo baraka. Unaona? Pigo la kwanza ambalo alijisumbua nalo yule kaka yake, huyo tunayemuita Esau, njaa ikamsumbua. Njaa zile zile njaa zikapelekea kugawa nini? Baraka zake. Sasa wewe hebu assume una kamradi kako ako ndo tegemezi yani, unaona? Alafu the way kumetokea tatizo hiza la kifamilia, wewe hapo ndo unajifanya gentleman, unaanza kugawa hela zako, Unaanza kusambaza. I say, tuwe makini.